Hakuna kinachoweza kukutenga na upendo wa Mungu. Maandiko yanasema katika Warumi 8:38 hadi mstari wa 39, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Imani yetu ni vita. Shetani anapigana vita kukufanya usikubali kwamba Mungu anakupenda. Lakini pia mazingira tunayoishi nayo yana watu na hali fulani za kukupunguzia imani yako kwa Mungu. Lakini Mungu amenipa neno hili leo la faraja, alikuwa nikuambie kuwa hakuna kitu kinachoweza kukutenga na upendo wake. Pendo la Mungu limedhihirishwa kwetu kwa kumtoa mwanaye wa pekee afe kwa ajili yetu msalabani. Ndio maana tunaposoma katika hayo maandiko tunaona kwamba hakuna kitu chochote kinachoweza kututenga na upendo wa Mungu. Mwisho anasema upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Ni muhimu kuelewa hilo kwa sababu Mungu hatendi lolote isipokuwa kupitia kwa Kristo Yesu. Ndio maana anasema tukiomba lolote kwa jina la Yesu, Baba wa mbinguni atatupatia. Tuliona last time kwamba anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yetu, basi ombeni lolote mtatendewa. Kwa hiyo ukitaka kuliona pendo la Mungu, kaa ndani ya Yesu. Ukitaka kuona uwezo wa Mungu, kaa ndani ya Yesu. Ukitaka kuona huruma za Mungu, kaa ndani ya Yesu. Ukitaka kuona chochote ndani ya Mungu, mtazame Yesu. Yesu kuna wakati aliwaambia watu, akasema mnataka kumuona Baba? Ukiniona mimi umemwona Baba. Kwa sababu yeye ndio taswira, yeye ndio sura halisi ya Mungu Baba. Hakuna mtu yeyote mwenye mamlaka anaweza kukutenga na pendo la Mungu. Hakuna mauti wala uzima, umaskini wala utajiri sio sababu inayotosha kukufanya wewe ukajitenga au ukatengwa na upendo wa Mungu. Kwa lugha nyingine, Mungu anasema hivi, usikubali hali yoyote au mtu awaye yoyote au kitu chochote kikutoe nje ya pendo la Mungu. Sikiliza, unaweza kupitia hali ya njaa au maskini ukashawishika maybe kudhani kwamba Mungu hakupendi. Unaweza kukosa mtoto au mume, ukakosa mume, miaka mingi imeenda hujaolewa, ukahisi labda Mungu hakupendi. Unaweza kwenda gerezani kabisa au ukapata ajali mbaya, kabaki hata kwenye maombi unamuuliza Mungu, kwa nini? Kwa nini umeniacha? Kwa nini haunipendi? Hapana. Hayo hayamaanishi kwamba Mungu hakupendi. Wazazi wanaweza kukutenga au unaweza ukafukuzwa tu kwa sababu ukafukuzwa nyumbani kwa sababu umemwamini Yesu. Mume anaweza kukupa talaka kwa sababu umemwamini Yesu. Lakini katika hayo yote na mengine mengi, ndio maana unapata ujumbe huu leo kwamba Kristo, hakuna kitu ambacho kinaweza kikakufanya ujitenge na upendo wa Kristo. Nimetumwa nikwambie hili leo kwamba hakuna. Inawezekana jaribu unalopitia unaona ni kubwa sana. Inawezekana kuna ushawishi fulani ambao ni kama vile shetani anamwambia Yesu, nisujudie, nikupe mali zote hizi. Kuna ushawishi unaweza kutokea. Kuna hali inaweza ukashawishiwa kwa pesa nyingi au ukashawishiwa kwa umaskini mkubwa, ukashawishiwa kwa hali fulani kuhisi kwamba Mungu ameacha kukupenda. No. Haijalishi unapita katika hali gani, Mungu anajua na hakuna kinachoweza kukutenga na upendo wako. Kwa hiyo nimalize kwa kusema hakuna kinachoweza kukutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Siku yako leo ibaki alama ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako, ndani ya akili yako kwamba hakuna kinachoweza kunitenga na upendo wa Mungu. Move boldly ukijua kwamba hakuna kinachoweza kunitenga na Mungu. Jaribu linakuja, nasema lakini hakuna kinachoweza kunitenga na Mungu. Naweza kupata tatizo lakini hakuna kinachoweza kunitenga na upendo wa Mungu. Inawezekana nipo hospitali nimelala na naugua, hakuna mtu wa kunisaidia, ninapita wakati mgumu. Ni watu wengine wanauliza Mungu wako yuko wapi? Mbona unajifanya unasali lakini mbona upo katika hali ngumu? Moyoni mwako neno la Mungu leo linasema hakuna kitakachokutenga na upendo wa Mungu.
Na wewe inuka, sema hakuna cha kunitenga na upendo wa Mungu, na Mungu atakubariki, utauona mkono wake daima.